Nyuma yangu ni meli ya MV Mbeya II. Ni meli ambayo ilianza kujengwa mwaka 2017 mwezi wa 7 na inatarajiwa kukamilika mwezi Januari mwaka 2019. Kwa hiyo tunatarajia kufikia Februari itaanza kufanya safari zake ziwani. Meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 200 na mizigo tani 200. Meli hii itakuwa inafanya safari zake katika bandari mbalimbali za Ziwa Nyasa ambazo ziko upande wa Tanzania, upande wa Msumbiji na vile vile upande wa Malawi. Meli hii inatarajiwa kuondoa tatizo la usafiri majini ambalo lilikuwepo kwa muda mrefu kwa sababu tulikuwa hatuna chombo ambacho ni madhubuti. Sasa ujio wa meli hii utaenda kuondoa tatizo hilo. Kwa sasa baada ya kukamilika mradi huo utaenda asilimia kubwa ya wanakijiji ambao wanakaa pembezoni mwa Ziwa Nyasa watakuwa wameshapata usafiri ambao unaaminika. Na hii meli ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais ambayo aliahidi kwamba ataboresha usafiri wa maji. Kwa hiyo meli hii imejengwa ili kuondoa tatizo hilo la usafiri ambalo lilikuwepo. Pia meli hii inaelekea kukamilika sasa hivi kwa usimamizi mzuri wa mkurugenzi wa TPA Mheshimiwa Kakoko. Ndio anasimamia kwa ukaribu zaidi ili kufanya meli hii iweze kukamilika ndani ya wakati na iweze kuanza kutoa huduma kwa wananchi wa kanda ya Ziwa Nyasa. Kupakia abiria 200 na mizigo tani 200. Kwa hiyo ni multipurpose vessel. Ina uwezo wa kupakia abiria na wakati huo huo mizigo. Kwa hiyo itarahisisha usafirishaji wa mizigo na abiria kwa wakati mmoja. Kuna baadhi ya wananchi ambao sio wafanyabiashara wakubwa, wana mizigo ambao wanataka waisafirishe, hawawezi kwenda kwenye meli kubwa. Kwa hiyo watakuwa wanasafirisha kupitia meli hii. Gharama ya ujenzi ni bilioni 9.1. Bilioni 9, gharama ya ujenzi ni bilioni 9.1. Ujenzi mpaka sasa umefikia asilimia 82. Kilichobaki ni kufunga mitambo na kufunga viti pamoja na vyumba ndani ya meli.